Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi ya juma la tatu la Majilio mwaka A wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu leo unatualika kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 aya ya kwanza hadi ya 10. Injili takatifu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya 24 hadi ya 30. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wajumbe wa Yohane walipokwisha ondoka, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohane. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni, watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohane, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, katika somo la kwanza Mwenyezi Mungu anapatana tena na taifa la Israeli. Upendo wa Mungu kwa taifa la Israeli ni mithili ya upendo wa mme kwa mke wake. Baada ya wana wa Israeli kumsaliti Mungu kwa kutenda dhambi, jambo lililopelekea Mungu aruhusu wachukuliwe utumwani Babeli, sasa anawasamehe na anadhihirisha upendo wake tena. Mwenyezi Mungu anawaalika wana wa Israeli wapaze sauti kuyashuhudia matendo yake makuu, kwa kuwa wema wake na agano lake la amani halitaondoka. Katika Injili, Kristo anamdhihirisha nabii aliyeweza kupaza sauti kwa ujasiri kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Nabii aliyeitengeneza njia yake, aliyeyanyoosha mapito yake. Na huyu si mwingine bali ni Yohane Mbatizaji. Kristo anawaambia makutano juu ya habari ya Yohane Mbatizaji baada ya kuona wameshangazwa na swali ambalo Yohane Mbatizaji anamuuliza Yesu. Maana Yohane Mbatizaji alituma wanafunzi wake wamuulize Kristo kwamba kama yeye ndiye ajaye au wamtazamie mwingine. Swali hili halikutegemewa kabisa kutoka kinywani mwa Yohane Mbatizaji, kwani yeye ndiye aliyembatiza Yesu, na tena alisema kwa kinywa chake kwamba Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29. Kristo anawaondoa mashaka wanaodhani pengine Yohane amepoteza imani au amepoteza ujasiri. Anawakumbusha enzi za Yohane Mbatizaji akiwa nyikani, ujasiri wake usioyumbishwa kama ujani na ushujaa wake wa kufundisha kweli pasipo kutafuta sifa kwa watu. Kristo anatambua na anataka makutano wote watambue Kwamba Yohane Mbatizaji ni mtu mwenye msimamo, na tena si tu kwamba ni nabii, bali ni zaidi ya nabii. Mimi na wewe kwa ubatizo wetu tunashiriki kazi tatu za Kristo, yaani ukuhani, ufalme na unabii. Sisi kama Wakristo, kazi ya unabii inatudai kupaza sauti, kusema ukweli, kutetea wanaoonewa, kufundisha wasiojua, kuonya wakosefu, kushauri wenye mashaka, kufariji wenye uchungu, na zaidi ya yote kuishi na kuishuhudia kweli ya imani katika matendo yetu. Kuyatenda hayo yote tunahitaji ujasiri kama Yohane Mbatizaji. Kuna wakati sauti zetu zinakauka, tunaogopa kusema ukweli. Kuna wakati miili yetu inanyong'onyea, tunashindwa kutenda kadiri ya imani yetu. Tunakumbwa na hofu, tunakumbwa na woga, wasiwasi, mashaka, hatimaye ukweli tunauzika. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie ujasiri kama wa Yohane Mbatizaji. Atujalie paji la nguvu ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, kuishuhudia imani yetu bila kuogopa, bila kuyumbishwa, bila kuona aibu. Huu ndio ushuhuda wa kweli wa imani yetu katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa nami Frateli Japhet Siru Nyarobi wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Segerea, Dar es Salaam.